Israel na Marekani hawatoivamia Iran mwaka 2026. Nchi yoyote ambayo inakuwa ndo world superpower or the dominant power duniani inabidi awe na vitu vikuu viwili. Kwa hiyo ukifanikiwa kuikamata Iran, umedhoofisha Mchina, Muhindi, Mrusi na nchi zingine nyingi, na it's almost game over. Umekamata trade route ya muhimu mbili, Bab el-Mandab na Strait of Hormuz. Una choke points, ume isolate China na Urusi. Ila ukiacha kibiashara, kukishakuwa na base za kijeshi za Marekani ndani ya Iran ni hatari sana kwa Mchina na Mrusi, kwa sababu Ulaya ambayo ni West kuna base za NATO, na huku chini kukiwa kuna base zingine, Mrusi anajikuta yuko sandwiched. Same thing kwa Mchina. Ila angalia ramani, unaona chini ya Afghanistani kuna nchi gani hii? Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wana Fuse, natumai mko salama. Kama kawaida, sisi tunamtegemea Mungu wetu, tunampenda Muumba wetu, tunamthamini, tunamshukuru kwa sababu anatupenda, anatuhurumia, anatujali, anatusimamia. Kwa hiyo tunamshukuru kwa neema zake tunazozijua na tusizozijua. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu tunayoyajua na tusiyoyajua. Ambao wako kwenye mitihani tunaombea Mungu awafanyie wepesi, ambao mambo yao yanaenda vizuri tunaombea Mungu azidi kuwabariki na baraka hizo zizidi kuwasogeza karibu naye. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nitajitahidi kuwa kwa ufupi kwa sababu ni mada pana. Nitajitahidi kwa ufupi nieleze uhalisia wa kinachoendelea. Ni join dots to read between the lines, tujenge taswira, kwa sababu sasa hivi kuna sintofahamu nyingi sana, kuna vurugu kila unapoangalia, kuna mtiti. Na ili mada isiwe ndefu inabidi tuanzie katikati. Ila kabla kuanza, napenda wewe unapata nafasi ya kupata makala yote pindi yanapotoka, na uwe na wepesi wa kushare na mwenzio, na hata yanapotoka kama muda huo uko busy, uwe na uwepesi wa kurudi kuyaangalia. Na njia pekee ni kuingia kwenye WhatsApp channel, linki zote utazikuta za zamani na za sasa hivi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, halafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Na ukipenda hii, share na mwingine. Sasa tunaanzia katikati, na hili ni jedwali, tuko kama kwenye chessboard au puzzle. Kwa hiyo kuna dots zimesambaa sehemu tofauti tofauti, inabidi tuzigusie gusie ili kuja kupata angalau taswira ya kinachoendelea. Tuanze na Ukraine. Wengi sana mmesema kwamba nimepapotezea video yangu ya mwisho kuelezea kuhusu Ukraine. Nikasema Urusi from this point kanyoosha goti, anaendelea kuchukua maeneo, hakuna wa kumzuia, na ndo kinachoendelea. Ila pataendelea kuwaka kwa sababu EU hawataki kuachia Urusi imege eneo ambalo linachukua. Cha kwanza, hawataki kumwachia awe mshindi, kwa sababu akishinda itazidi kumfanya awe na nguvu na wao watazidi kudhoofika. Lakini wanataka pia waendelee kufaidika na wanachofaidika nacho kutokea Ukraine. Na msishangae siku sio nyingi EU watatuma vijana wao kwenye frontline, kwa sababu hali ya Ukraine tunaifahamu, na currently Putin hacheki na yoyote.
Anaendelea kumega, anaendelea kukandamiza. Na ninaamini mgogoro wa Ukraine utatatuliwa kwenye medani ya vita. Huko ndo utaleta maongezi ya mezani, sio mezani yataleta utatuzi wa vitani. Kwa hiyo watu watakaa mezani, mwafaka utafikiwa, lakini sio kwa sababu watu wamekaa mezani, ni kwa sababu ya kinachoendelea kwenye vita, kwenye battlefield, ndo italazimisha watu wakae mezani. Yaani mapambano yatawalazimisha Ulaya wakae mezani, maana Urusi ataendelea kumega na anaendelea kutafuna. Alafu wakiangalia Trump amewatupa. Trump anaangalia maslahi yake, tayari ana deal zake ambazo amesaini kule na watu hawajui. Unajua Trump anacheza checkers wakati Putin anacheza chess. Watu wanategemea mihemuko. Juzi Trump alikamata meli ya Kirusi, watu wakategemea sijui Urusi au Putin ataamka hata nini. Kwanza wasichokijua ni kwamba ni watu wawili tu kati ya wale ambao walikuwa ni Warusi katika meli ile, na baada ya kufikishwa tu Marekani waliachiwa. Hivi ni vitu ambavyo hautovikuta kwenye mainstream media. Na waliobakia mule kuna wa Ukraine, kuna Waazeri na nchi zingine. Wale ndio ukisikia kwamba wataenda kushtakiwa ndo wale, lakini wenye uraia wa Urusi ambao ni wawili wameshaachiwa siku nyingi. Alafu wakati Trump amekamata meli ambayo ilikuwa iko empty, Putin kajibu kwa kukamata migodi ambayo Marekani alisha saini deal Ukraine. Kwa hiyo hii ni chess game, huu mchezo hautaji hasira. Watu wanategemea kwamba iwe mpiga ni kupige. Hapana. Hii ni moves and counter moves. Sasa hiyo kwa ufupi kabisa. Tuelekee upande wa Latin. Trump anataka Latin America yote irudi chini wa USA. Na mbele nitakuonesha graph utaelewa ni kwa nini. Trump kwa kutumia Monroe Doctrine 2.0 ambayo iko supercharged na Trump's boldness. Na hii ni ya muhimu sana. Na hapa ndo utaelewa umuhimu wa Venezuela. Aprili, Trump anaenda Beijing. Pigia mstari, Trump anaenda Beijing. Na ni moja ya vikao vinne vilivyopangwa kati ya Trump na Xi mwaka 2026. Yaani kuna vikao vinne vimepangwa kati ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa China Xi Jinping. Ya kwanza ikianza hii ya Aprili. Matokeo ya hivi vikao ndivyo vitaamua mustakbali wa dunia na kama kutakuwa na unipolar world au multipolar world. Yote nitakufahamisha hapo mbele. Hii sasa ndo the great bargain. Sasa hivi tuko kwenye mfumo ambao unajulikana kama anarchy. Hakuna sheria duniani. Sasa hivi ni power moves. Power makes the rules. Wenye nguvu ndo wanatengeneza sheria. Hatuko kwenye rule based order. Hatuko kwenye sheria wala ulimwengu unaongozwa na sheria. Kwa sasa hivi wenye nguvu ndo wanaamua sheria iwe ni nini na wanaibadilisha muda wowote wanaotaka. Hivi vikao vya Xi na Trump ndio vinaenda kuamua dola inakufa au inaendelea kuwa world dominant currency. Na vikao hivi vikifail, dola inaenda kufa na Marekani itaanzisha vita hatari kila sehemu, kwa sababu ndo itakuwa yale mfamaji haishi kutapatapa, itakuwa ni chaos all over. Na vikifanikiwa, tutegemee baadhi ya maeneo kwa kiasi kikubwa kutakuwa kuna utulivu. Sasa nataka nikueleweshe hali ya sasa ya Marekani na dola, uhalisia, sio unachoambiwa na mainstream media. Uhalisia ukoje? Na mnafahamu Fuse, tunaenda kwa facts and logic. Ila kabla hatujaingia hapo, nina jambo kwa wafanyabiashara wa simu. Alhamdulillah, kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Mungu amejalia nimepata iPhone 17 Pro Max ambayo hii kazi yake itakuwa ni kwa sababu ya kushoot Content. Fuse ni mobile first. Sio mwamini wa kamera DSLR, mimi ni mwamini wa simu, na content zote nazoenda Urusi na za Fuse Ndinga na zinginezo huwa nazishoot kwa simu, na Fuse Studio tutakuwa tunashoot kwa simu. Kwa hiyo iPhone 17 Pro Max ni mpya, ni sealed, haijafunguliwa, ni non-active, ni 256. Sasa juzi nilikuwa kwenye interview na balozi wa Urusi, tukashoot, ilikuwa ni press zaidi ya almost masaa mawili. Baada ya pale nikapata kufanya interview ya one on one exclusive kati ya DJ Sma na balozi wa Urusi. Kwa hiyo nimeset vitu vyangu nikashuti, namaliza na kuja kugundua ili rekodi sekunde kama 30, kumbe ilikuwa imejaa. Na yenyewe ni 256. Hiyo sio iPhone 17 by the way, ni simu nyingine. Kwa hiyo ninahitaji iPhone 17 Pro Max ya 512, ya kwangu ni SIM card. Kwa hiyo mfanyabiashara yote ambaye ana iPhone 17 Pro Max 512, tufanye barter trade. Nakupa hii ya kwangu iPhone 17 Pro Max sealed non-active, unipe 512, na ninajua kuna tofauti ya gharama, nitakufanyia matangazo. Kwa hiyo itakuwa win-win situation. Kwa hiyo yote ambao uko tayari, tuma text kwenda kwenye WhatsApp number hii, kumbuka haipokei simu, tuma text 0764124124 tuyajenge. Sasa hali halisi ya dola sasa hivi ikoje? Dola iko kwenye wakati mgumu sana, ni dhaifu zaidi tangia iwe kama reserve currency ya dunia. Dola ni fiat currency, it's not a commodity backed currency. Na hali yake sasa hivi iko mahututi, na anaiumiza zaidi ni Mchina. Ila kabla sijakuwekea hapo, naomba nikuwekee senator wa Marekani.
Trump is going to call a state of emergency and people are going to be stuck. I really see that they're baiting Americans. They're pushing Americans to the edge now. Jobs are low. Wages are low. Trump made billions of dollars in 6 months. Kushner and his people, his junta of Witkoff and Kushner and all of these guys, Kellogg, all of them are making billions. Nothing, everything is to enrich them. I know these people understand that, but Germany is doing it too. This is what to me is interesting. Germany has always been secretive. They're secret. They're making just as much fucking money as the Americans. The Americans are just more ostentatious. They brag about it. They brag about it, and the
Kwa hiyo kiufupi anachosema, karibuni kutakuwa kuna shutdown nyingine Marekani. Hali ya uchumi ilivyo mbaya, kipato cha Marekani wa kawaida sio nzuri. Trump na washirika wake na watoto wake na wakwe wake wanajitajirisha, wakati mwa Marekani wa kawaida hali inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo ni kwa ufupi tu nimekuwekea hapo kukuonesha tu kwa ufupi kinachoendelea Marekani. Ukiamua kuamini mainstream media, wewe amini, mimi nakuwekeaga na ushahidi, bidhaa na EFD, maamuzi yatakuwa juu yako. Kwa hiyo hali ya Marekani iko mahututi, na nikiongelea, unajua watu wasichokijua, anyway nitaelezea huko mbele hali ya uchumi, structure ya uchumi wa Marekani ukoje, alafu mtakuja kunielezea. Na nani ambaye anaumiza uchumi wa Marekani ni Mchina. Juzi Brazil ameactivate BRICS portal kuwezesha nchi za BRICS kufanya miamala baina yao bila kutumia dola. Kwa hali ambayo ilivyo sasa hivi duniani, kila biashara inayofanyika duniani kupitia SWIFT na kutumia US dollar, Marekani anapata kipato bila kufanya chochote, anapata tozo. Ni kama vile unavyotuma muamala, kuna makato ya kutuma, ya kupokea na ya kutolea. Same thing kwa dola. Na since the world reserve currency, anajipigia hela nyingi sana kwa mfumo huo peke yake. Sasa Brazil kuactivate BRICS portal Inaiumiza sana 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 dola. Naomba nikufahamishe. The biggest economy in Latin America, uchumi mkubwa zaidi katika Marekani ya Kusini, ambayo pia ndo the biggest trade partner wa China, wafanye biashara bila kutumia US dollar na bila kutumia SWIFT. Yaani Marekani hawezi kuigusa hii biashara kati ya Brazil na China, na Brazil na Urusi, Brazil na India, Brazil na South Africa, Brazil na Iran, Brazil na nchi zingine ambazo ni memba. Unajua ni pigo kubwa kiasi gani kwa dola. Na same thing ndo alikuwa anakifanya Venezuela, alikuwa anatumia yuan. Hii ni tishio kubwa sana kwa superpower ya Marekani. Nishasema mara kadhaa, narudia tena kama wewe ni mgeni, kwamba nguvu ya Marekani sio silaha zake, sio meli, sio manuari wala sio nuclear. Nguvu ya Marekani ni US dollar. Naomba nikupe kwa ufupi. Kushoto tuna nchi, katikati tuna alternative ya SWIFT na hali halisi iliyo. China anaongeza matumizi ya kutumia yuan na ana mfumo wake mbadala wa SWIFT ambao unajulikana kama CIPS. Tayari anatumia yuan kwa mfumo wake wa CIPS na nchi zingine. Urusi anatumia rubo, lakini pia anatumia Xian na ana mfumo wake yeye mbadala ambao ni SPFS. Kwa hiyo anafanya biashara bilaterally bila kutumia US dollar. Iran anatumia yuan, euro au barter trade. Ana avoid kutumia US dollar kwa sababu ana vikwazo na vinginevyo. Brazil anafanya biashara kwa yuan na reais ambazo ni sarafu yake, na ana bilateral agreement na China kupunguza matumizi ya US dollar. Kwa hiyo wanafanya biashara kati ya Brazil na China kwa kutumia yuan na reais. India anatumia the same thing. Uturuki naye ana mpango wa kuanzisha local currency yake na mfumo wake. Na kuna baadhi ya nchi zingine kama Nigeria, South Africa na CIS country wanajitahidi kutumia local currency yake na kupunguza matumizi ya US dollar. UAE na Egypt. Na tunafahamu Dubai, Saudia pia ameanza kuuza mafuta nje ya petrodola kwa kutumia yuan. Sasa tunaenda kwa facts and logic. Jarida ya The Atlas linaelezea, hii ni Julai 1, 2025, Weaponized finances, sanctions, SWIFT and the future of global political risk. Kwa hiyo humu ndani wameelezea kwa ufupi, nakwambia hivi, japo US dollar bado ni sarafu tawala kwa 2025, imetumika kwa asilimia 50. Hii ni maana yake nini? Kwamba imepoteza 50% nyingine au 80 au 90 kutokana na mwaka na dynamics tofauti. Hii ni anguko kutoka kipindi cha nyuma, hususan kabla ya mwaka 2022 vita vya Ukraine. Kipindi hicho dola ilikuwa haijawa challenged. Hata wasiopenda kutumia dola walikuwa wanaitumia dola. Kwa hiyo ukiangalia hapa statistic inasema, and while the US dollar continues to dominate, accounting for about 50% of SWIFT transaction values in 2025. Kwa hiyo 2025 SWIFT imetumia 50% dollars, lakini imepoteza kwa sarafu nyingine. Kwa hiyo kuna euro 23% na yuan wana 4% ambayo ni ongezeko kubwa sana. Mfumo mbadala inazidi kukua na matumizi yake yanazidi kuongezeka. Yaani yuan imeongezeka matumizi yake by 27%. Hii ni hatari sana kwa US dollar. Hazijalingana, hazijakaribiana, lakini trend hii inaonyesha hatari na nitakuelewesha huko mbele uhatari wake unakujaje. Kwa hiyo ukiangalia Atlas Institute for International Affairs wanakwambia China's CIPS system has seen rapid growth in 2023. Imeprocess 6.6 million transactions worth about 17 trillion US dollars. Kwa hiyo mfumo wa China wa CIP umefanya miamala takriban yenye thamani ya trilioni 17 ambayo ni 27% yearly increase with more than 1600 direct indirect users. Kwa hiyo unaikuta yuan inazidi kukua kwa kasi na inazidi kuwa tishio. Nilikwambia nitakufahamisha. Fuse tunaenda kwa facts and logic. Ukipewa bidhaa unapewa na EFD. Sasa hii chart ndiyo inaimnyima usingizi Marekani na Trump, na inaonesha kwa nini Marekani sasa hivi hana nguvu juu ya Mchina. Na vita vyote vinavyofanyika Venezuela, Iran, Mexico na kwingineko, mlengwa mkuu ni Mchina. Tuangalie hapa mwaka 2000 hali ilikuwaje? Ukiangalia rangi ya bluu, hii ni mwaka 2000, miaka 25 iliyopita. Marekani ndo alikuwa ndo mfanyabiashara mkubwa wa hizo nchi zote ambazo ziko kwenye rangi ya bluu, na zenye nyekundu Mchina ndo alikuwa mfanyabiashara mkubwa nao kati ya hizo, na ukiangalia nyekundu ni ndogo sana. Fast forward miaka 24 nje, angalia mwaka 2024, unaona nyekundu au ni wote ambao China ndo their main trade partner. Angalia Latin America alivyoitafuna takriban yote. Angalia Europe, angalia Russia, angalia Asia, angalia mpaka Australia na kwingineko. Kwa hiyo Mchina alichokifanya, amediversify soko lake kutoka kumtegemea Marekani na kutoka nchi ambazo walikuwa ni tegemezi zaidi kwa Marekani kwa biashara, na ameziingiza kwake. Kwa hiyo hii inatoa leverage ya Marekani juu ya Mchina, kwamba Mchina hata akipoteza soko la Marekani ana soko lingine kubwa zaidi. Na ndo maana imebidi Marekani activate kwa ukali mkubwa sana the Monroe Doctrine. Ukiangalia Latin America jinsi alivyoitafuna, utaelewa hali ya Marekani ya kiuchumi ikoje. Wewe ukitaka kufata statistics zingine ruksa, mimi nakupa vitu ambavyo vimefunikwa. Kwa hiyo miaka 2000 China alitegemea sana soko la Marekani, na ili mfanya Marekani kumnyanyasa sana Mchina. 2025 game limeflip. Angalia statistics zinavyoonyesha. Mwaka 2000 biashara kati ya China na Marekani. China na Marekani thamani ya biashara yao ilikuwa ni 100.8 billion US dollars mwaka 2000. China biashara yake na nchi zingine za duniani ilikuwa ni dola 253. Fast forward miaka 25, biashara kati ya China na dunia nzima imeongezeka kutoka bilioni 253 kufika trilioni 3.77. China surplus kwenye trade ni 1.2 trillion mwaka 2025. China's export to the US slumped by about 20%. Bado anafanya biashara lakini imepungua. Ndio maana Marekani sasa hivi akimwambia bana sisi tutazuia usinunue soya, anamwambia fresh. Sijui tunakuwekea tariffs fresh, tunakuwekea vikwazo fresh. Mchina haogopi, ka diversify. Kwa hiyo Mchina anaiua Marekani taratibu, ile killing me softly. Na Marekani hana uwezo wa kupambana na Mchina uwanjani kwenye fair game. Sasa hivi Marekani anachokifanya, anacheza mchezo mchafu. Ngoja nikuoneshe. China alikuwa ndo mmiliki mkuu wa deni la Marekani, ila amelipunguza. Sasa hivi yeye ni namba 3 kutoka kuwa namba 1. Novemba mwaka 2000 China held alikuwa na takriban dola bilioni 58.9, na 2025 Mchina ana takriban 682. Sasa ukiangalia utasema imeongezeka kutoka bilioni 58 mpaka kuwa 63. Tofauti iko wapi? Kwamba Kuna kipindi Mchina alikuwa ndo namba moja mwenye umiliki wa deni la Marekani. Mwaka 2013 alikuwa anamiliki deni la Marekani yenye thamani ya 1.3 trillion. Ila Mchina amepunguza na amediversify. Ameanza kuuza deni lake na amepunguza kununua deni lake. Na ameanza kuwekeza kununua zaidi dhahabu na Eurobonds. Sasa hivi japokuwa Mchina ana thamani kubwa au kiwango kikubwa kulinganisha na miaka ya 2000, lakini ametoka kuwa ndo mmiliki wa deni namba moja wa Marekani kuwa namba 3, akizidiwa na Japan na UK. Sasa ukizingatia kwamba Mchina uchumi wake ulivyo mkubwa kushinda hizi nchi mbili, unaelewa ni kwamba gap ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo Marekani anachokicheza sasa hivi, anacheza mchezo mchafu kumlazimisha Mchina anunue kiwango kikubwa cha dola. Kwa sababu gani? Mchina ndo mwenye uchumi mkubwa zaidi duniani kuzidi UK na Japan ambao ndo sasa hivi wameshikilia deni kubwa la Marekani. Nitakuelezea. Uchumi wa Marekani kwenye pepa unaonekana kwa around 29 trillion, wa Mchina kwa around 17 trillion. Ila distribution of wealth, Marekani uchumi mkubwa umeshikiliwa na 1%. Na ukitoka kwenye 1% ukiingia kwenye 10% ndo wameshika 90% ya uchumi wa Marekani. Kwa hiyo waliobakia hawa 90% ni maskini kama mimi na wewe. Hali yao ni hahehohe kama mimi na wewe. Ndo wanaishi paycheck to paycheck, na ambao ndo wengi. Na ndo wale mmetoka kumsikia yule dada analalamika pale kwamba kazi moja haimtoshelezi Marekani wa kawaida kuishi, na anaishi ili alipe bill, hana cha ziada. Kwa hiyo ukisikia Marekani ana uchumi mkubwa 29 trillion, ni kweli, lakini umeshikiliwa na watu wachache. Lakini China ukiangalia kiwango cha umaskini ni mdogo sana. Ukiangalia homelessness, watu wasiokuwa na makazi nchini China ni mdogo sana. Naomba nishai kuongelea takwimu, naomba nikuachie kwenye comment section niambie idadi ya umaskini China ni asilimia ngapi, idadi ya watu wasiokuwa na nyumba China ni asilimia ngapi, na tax wanazolipa wa China zikoje. Kwa hiyo utaelewa kwa nini uchumi wa China uko juu kuliko uchumi wa Marekani, japokuwa on paper Marekani anaonekana ana uchumi mkubwa kushinda Mchina. Infrastructure za Mchina ziko off the chart. Kwa hiyo Mchina ana diversify kutoka kwenye dola. China na Urusi wamewekeza sana kununua dhahabu kama security, na hii inaiumiza sana dola. Sasa Marekani anatumia nguvu yake ya kijeshi, ya kibiashara na ya kijasusi kumtoa Mchina kwenye reli, kumpunguza kasi Mchina. Na ndo alichokifanya Venezuela. US anamuonesha Mchina kwamba mimi ndo ninaye control Latin America. Mimi nina uwezo wa kumcontrol Venezuela, nina uwezo wa kumcontrol Mexico, nina uwezo wa kumcontrol Brazil, nina uwezo wa kumcontrol Argentina, nina uwezo wa kuicontrol Greenland, nina uwezo wa kuicontrol Congo, nina uwezo wa kuicontrol Nigeria ambayo juzi aliishambulia na Tomahawks kwenye mwaka mpya, na ni sehemu ambayo Mchina ana 80% ya migodi ambayo iko pale ya lithium. Nina uwezo wa kucontrol Tanzania, nina deal kadhaa zinakuja, nina control Ulaya, nina control Panama, nina control Canada. And by the way, kuna mkutano mkubwa kati ya waziri mkuu wa Canada na Xi Jinping Beijing, na nchini zingine nyingi. Kwa hiyo Marekani anamuonesha Mchina kwamba mimi nina uwezo wa kucontrol hizi nchi. Kwa hiyo ujumbe anautuma kwa Mchina ni kwamba kwa usalama wako wewe China, inabidi uwe mpole kwangu. Usipokuwa mpole, nitafunga haya masoko au nitayafanya yawe masoko magumu zaidi kwako na kukuharibia uchumi wako na biashara yako. Na ndo alichokifanya kwa kufanya ile navy blockade Nitakwambia kwa nini. Na sio biashara tu peke yake. Hizi nchi zina umuhimu sana kwa China kwa sababu Mchina kutokana na kwamba ni industrial economy na ni industrial country, anahitaji raw materials, anahitaji silver, anahitaji copper, anahitaji lithium, anahitaji cobalt kwa ajili ya tech industry yake. Tunafahamu EV, tunafahamu AI, tunafahamu simu na vinginevyo vingi upande wa electronics na teknolojia. Bila hizi teknolojia, industry ya Mchina itabomoka. Kwa hiyo anapoweka blockade pale, anazuia raw materials zisitoke kutoka Venezuela kwenda kwa Mchina. Na Venezuela, makampuni ya Marekani yamemnanga Trump, hayataki kwenda kuwekeza kwa sababu gharama ni kubwa ya kutengeneza upya refineries za Venezuela. Alafu political stability haivutii. Trump ni mtu ambaye hatabiriki. Juzi alikuwa na mmoja wa wachimbaji, akauliza hivi lini umeondoka? Akaambia niliondoka mwaka 2019 wewe ulipoiwekea vikwazo Marekani, Venezuela. Kwa hiyo hata hajui kwa nini zile kampuni zimeondoka, kumbe ni vikwazo vyake. Kwa hiyo political instability na kutokutabirika kwa Trump kunafanya haya makampuni yasiwe na imani ya kwenda kuwekeza Venezuela. Ila lengo kuu ni kukatisha mafuta kwenda kwa Mchina, kuzuia biashara kwa kutumia yuan na kuzuia soko la Mchina Venezuela. Yote haya ni kumforce Mchina arudi kwenye mfumo wa dola. Wakati ambao makampuni ya Marekani hayataki kuwekeza kuchimba mafuta Venezuela, Mchina yuko tayari kuwekeza na kumodernize kuchimba mafuta Venezuela, kwa sababu robo tatu ya mafuta ya Mchina yanatoka nje ya China, nusu yake yanatoka Middle East, nako hapaeleweki, tutakuja kupaelezea. Kwa hiyo Marekani akifunga Venezuela amekata sehemu ya muhimu ya nishati ya Mchina. Marekani anachofanya, anaminya pressure points za Mchina. Nani ambaye mwanafuse anakumbuka nikasema kuna vita vinakuja vya trade routes? Sasa na kuachieni hapa muzingatie Strait of Malacca. Zingatieni sana hii. Siku za mbeleni tunaweza tukazama, lakini wanafuse wanakumbuka nikwambia kwamba kuna vita vinakuja za trade routes. Trade routes ni njia za biashara ulimwenguni. Vita vinakuja kwa sababu ya vita kati ya unipolar na multipolar, na who will be the dominant, na atakayemiliki hizi trade routes ndo anakuwa superpower duniani. And currently kuna diversification. Kwa hiyo China ana wakati mgumu kuchagua kati ya mawili: apambanie mfumo wa multipolar world au apambanie maslahi yake binafsi. Sasa that's the million dollar question. Ila upande mwingine, upande wa dots, ni ujangili unaendelea majini. Navy ya Marekani ambayo is the biggest navy in the world kuvamia na kuteka meli za nchi zingine ikiwepo Urusi, ikiwepo Iran na nchi zingine, lakini pia kublockade trade za Mchina na nchi zingine. Hii huenda ikapelekea China kufadhili navy ya Urusi ili kuweza kuichallenge na kuiweka sawa navy ya Marekani, kuzuia ujangili wa baharini. Swali lako ni kwa nini? Kwa nini Mchina anaweza kuamua kufadhili navy ya Mrusi? Sera ya China haihusishi kabisa na vita wala kutuma majeshi yake nje, wala hujawahi kusikia Mchina akaenda kupigana vita vyovyote. Yeye ni mfanyabiashara. Yeye atawekeza kwenye miundombinu, kwenye biashara, kwenye uchumi, ila vitani hataki wala hahusiki. Na hata navy yake na nguvu zake za kijeshi ni za kuilinda China.
Urusi ndo ana ujuzi, ana uzoefu na ana nia na ari ya kuweza kupambana na US Navy. Ila kiuchumi hayuko vizuri sana. So Mchina anaweza kufadhili ili kulinda maslahi yake yeye Mchina. Na several places Mchina ameitumia Wagner kwa sababu ya kulinda maslahi yake, ikiwepo maeneo ya Afrika. Nikwambie tu mwaka huu, mwaka 2026, kutakuwa kuna migogoro mingi sana. Kutakuwa kuna mapinduzi, regime change kwenye nchi kadhaa. Kutakuwa kuna civil war kwenye nchi kadhaa, ikiwepo ndani ya Marekani. Kutakuwa kuna pandemic ambayo inakuja. Yote haya ni maandalizi ya mwaka 2027 leading to 2030, ambayo naamini the Great Reset itakuwa imekamilika. Niliwaambia kwamba kuna makala ya Digital ID. Ukisikiliza hii alafu ukajoin na Digital ID, utazidi kujoin dots na kupata taswira kwa ukamilifu wake. Sasa hapa kuna dynamics nyingi sana ambazo zinaizunguka uvamizi wa Iran. Mojawapo, hizi dynamics zinaonesha huenda mwaka 2026 Iran haitovamiwa. Israel na Marekani hawatoivamia Iran mwaka 2026. Hii ni moja ya dynamics, moja ya scenarios, ila itatumika kwa ajili ya maandalizi ya kuivamia Iran mwaka 2027 kwa kufanya maandalizi makuu mawili. Kwanza ni inabidi China na Marekani kufikia mwafaka. Once China maslahi yake yamekuwa guaranteed, kwa sababu nimekumbusha kwamba Mchina anategemea nishati yake kubwa kutoka Venezuela, lakini kutoka Iran na nchi zingine za Middle East. Sasa ukianzisha vita Middle East na Venezuela, unamchoke, unamkona Mchina, inabidi ya react. Lakini iwapo utampa amani kwamba nitakupa hichi 1 2 3, lakini hebu kaa pembeni, niachie mimi Muiran, kuna big possibility Mchina akakaa pembeni. I hope umenielewa, kwa sababu ukishakata sehemu kuu mbili ambazo Mchina anapata mafuta na ni muhimu kwa sababu ya uchumi wake, Mchina atalazimika kuisaidia Iran. So China na Urusi zikiisaidia Iran, zoezi la kuivamia Iran inazidi kuwa almost impossible. Ila akibaki Mrusi peke yake na Iran, kazi inakuwa ngumu, lakini ugumu unapungua. Mrusi hawezi kuipoteza Iran. Akiipoteza, it's almost game over. BRICS is done, multipolar world is done. Marekani anachokifanya sasa hivi, anajaribu kuleta mpasuko kati ya China na Urusi. Na ndo kikosa ambalo alilifanya Biden, kuruhusu Mchina na Mrusi kuwa karibu, kuwa na sera moja na kuwa na mtazamo mmoja. Nilishaelezea, lakini nakukumbushia kidogo na ninakupa kitabu enda ukasome. Kuna mastermind mmoja ambaye alikuwa yuko pale Washington, anajulikana kama Zbigniew Brzezinski. Ana kitabu chake ambacho kinaitwa The Grand Chessboard. Anasema mule ndani, China na Urusi kamwe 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 wasiruhusiwe kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo yote anayofanya Trump na CIA na Marekani ni kurudisha mpasuko kati ya China na Urusi. Na kati ya hawa wawili, mtu ambaye ni rahisi kumshawishi kati ya Mchina na Mrusi ni Mchina, kwa kumbana kiuchumi, kwa kutumia carrot na fimbo, kwamba huku nitakupa maslahi yako, lakini huku pia nitakubana. Kwa hiyo chagua kati ya mawili. Vita vya Iran lazima vitokee ili Marekani arudi kwenye ubora wake. Nchi yoyote ambayo inakuwa ndo world superpower or the dominant power duniani inabidi awe na vitu vikuu viwili. Awe na dominant currency, awe na sarafu ambayo ndo inaongoza duniani, lakini amiliki, adhibiti trade routes. Sasa Ukimkamata Iran umepiga njiwa sita kwa jiwe moja. Kwanza umeblock China's Belt and Road Initiative. Kiangalia hii hapa route, China anakuja, anapitia hapo, anapita pap, katua zake Iran. Ukishafika Iran inakupa access, chagua wewe unapotaka kwenda. Ukishamdhibiti Iran, umeidhibiti Strait of Hormuz ambayo is one of the major choke points, lakini trade routes. Ukishamdhibiti Iran, umeidhibiti Bab el-Mandeb ambayo iko chini ya Wahuthi, na Wahuthi tunajua nguvu yao inatoka kwa Iran. Ukishaidhibiti Iran, umeua the International North-South Corridor ambayo ni muhimu sana kwa Mrusi. Kiangalia hii hapa ngome inatoka St Petersburg inapita Moscow, Volgograd, Astrakhan, inaingia Caspian Sea, inakuja mpaka Tehran, inakuja Bandar al Abbas. Kuna nyingine ambayo inakuja Chabahar Port, inaenda Mumbai na kwingine kote duniani unapotaka. Lakini ukiangalia kwa blue ndo sasa hivi current trade route ambayo Mrusi anatakiwa apite katika hostile countries za Ulaya ambazo zote ziko chini ya udhibiti wa Marekani. Ila hii trade route North South Corridor inabidi ipitie Azerbaijan. Mnakumbuka peace deal kati ya Trump ambapo aliwakalisha Armenia na Azerbaijan, ambayo ni muhimu sana ya North South Corridor. Azerbaijan and Armenia signed peace deal pledge at White House summit. Mwaka 2026 Januari 16, Nikkei inaelezea kwamba Azerbaijan ramps up Trump route construction along Armenia border. Kwa hiyo Trump kaja na njia yake mbadala ndani ya Armenia. Kwa hiyo ukimkamata Iran umeua North South Corridor. Kuna nyingine ambayo ni ya India, pia they are not in good terms na Marekani, naye ana mfumo wake na trade route yake kati ya Iran na India. Kwa hiyo ukifanikiwa kuikamata Iran umedhoofisha Mchina, Muhindi, Mrusi na nchi zingine nyingi, na it's almost game over. Umekamata trade route ya muhimu mbili, Bab el Mandeb na Strait of Hormuz. Una choke points, ume isolate China na Urusi. Ila ukiacha kibiashara, kukishakuwa na base za kijeshi za Marekani ndani ya Iran ni hatari sana kwa Mchina na Mrusi, kwa sababu Ulaya ambayo ni West kuna base za NATO, na huku chini kukiwa kuna base zingine, Mrusi anajikuta yuko sandwiched. Same thing kwa Mchina. Ila angalia ramani, unaona chini ya Afghanistani kuna nchi gani hii? Unaiona Pakistan. Pakistani ni ya muhimu sana sana sana, na ndo the next flashpoint baada ya Iran ikianguka. Pax Judea haiwezi kusimama mpaka Pakistan awe denuclearized. Pakistan inabidi nuclear zake zote ziwe destroyed. Kwa hiyo katika mpango wa kuelekea Pax Judea inabidi Pakistan nuclear zake zote ziwe destroyed. Na tunafahamu kwamba BJP, Hindutva, ni the Indian version of Zionism. Kwa hiyo the plan was India kutest capability ya Pakistan kwa ajili ya the grand scheme ya kudenuclearize Pakistan. Na nadhani hata mulisikia kwamba kulikuwa kuna ripoti kwamba India ilishambulia mlango wa silo ambao kuna baadhi ya nuclear za Iran zimewekwa. This is a story for another time, lakini ndo umuhimu wa Iran. Watu wanadhania hii ni issue ya nuclear tu na ni hado, ni kizingiti kikubwa sana kwenye mpango wa Pax Judea. That's a story for another time.
Ila China ndo ufunguo ili jedwali lote la Iran. Na Iran ndo ufunguo wa jedwali la kuwa multipolar world. Kwa hiyo 2026 itatumika kuendelea kuidhoofisha Iran kwa kutumia maandamano, kwa kutumia sabotage, kwa kutumia vikwazo. Juzi Trump katangaza nchi yoyote inayofanya biashara na Iran anazoekea 25% tariffs. Na nilishasema Waazeri wa muhimu sana kwenye jedwali hili. Azerbaijan anatumika sana kwenye hili. Kambi za training na Mossad na forward operating base na base of operation ziko pale dhidi ya Iran. Mwaka 2026 kutakuwa kuna false flag nyingi za kutosha. Sasa swali ni je, US atafanikiwa kuipasua China na Urusi? Ikifanikiwa, it's game over, multipolar is dead. Ikifanikiwa, Iran atavamiwa, itapigana yenyewe na msaada wa Urusi na itafungua mlango wa kudhoofisha hizi nchi zote tatu, Marekani, Iran na Urusi. Ila at the same time pia Mchina pia atakuwa anadhoofika kwa sababu atakuwa amepoteza allies wa muhimu. US isipofanikiwa kuigawa China na Urusi, kutakuwa kuna vurugu kila kona ya dunia. Ila kwa utabiri wa jinsi maandiko yalivyokaa, naamini China itachagua upande na vita vitapiganwa kati ya US, Iran na Urusi, Marekani, Iran, Urusi, Europe, wote watodhoofika kwa wakati mmoja, na hapo ndo Pax Judea inakuja. Ambaye yuko behind the scene anachezesha yote ni taifa la blue. Kinachotokea Venezuela, kinachotokea Iran, kinachotokea Urusi, kinachotokea kwa China na kwengine kote ni kwa sababu ya maandalizi ya Pax Judea ije kuwa ndo nchi tawala duniani. Ila mpaka hapo kati kuna matukio mengi sana ambayo yatatokea, takuja kuyaelezea kwa sababu sitaki haya makala yawe marefu. Kwa wafanyabiashara wa simu, alhamdulillah, kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Mungu amejalia nimepata iPhone 17 Pro Max ambayo ni mpya, ni sealed, haijafunguliwa, ni non-active, ni 256. Sasa juzi nilikuwa kwenye interview na balozi wa Urusi, tukashoot, ilikuwa ni press zaidi ya almost masaa mawili. Baada ya pale nikapata kufanya interview ya one on one exclusive kati ya DJ Sma na balozi wa Urusi. Kwa hiyo nimeset vitu vyangu nikashuti, namaliza na kuja kugundua ili rekodi sekunde kama 30, kumbe ilikuwa imejaa. Na yenyewe ni 256. Hiyo sio iPhone 17 by the way, ni simu nyingine. Kwa hiyo ninahitaji iPhone 17 Pro Max ya 512, ya kwangu ni SIM card. Kwa hiyo mfanyabiashara yote ambaye ana iPhone 17 Pro Max 512, tufanye barter trade. Nakupa hii ya kwangu iPhone 17 Pro Max sealed non-active, unipe 512, na ninajua kuna tofauti ya gharama, nitakufanyia matangazo. Kwa hiyo itakuwa win-win situation. Kwa hiyo yote ambao uko tayari, tuma text kwenda kwenye WhatsApp number hii, kumbuka haipokei simu, tuma text 0764124124 tuyajenge. Naomba nikuachie hapa. Najua bado kuna maswali mengi ambayo yako pending. Tuache muda uongee. Dynamics kila muda zinabadilika, na kadri zinavyobadilika analysis ina adapt. Kama unapenda unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio. Show love, Fuse. Tupo, tunawezeshwa na wana Fuse. Support yako, mchango wako ndo inawezesha mengi ambayo yanakuja. Kuna makala ambayo yanakuja soon, yanaanza, yanaitwa Tanzania ya Leo. Slogan yake, you deal with the negative, I deal with the positive. Nitakuja kukuelezea. Kuna jua utaratibu, kuna Fuse Adventure inakuja na mengineo.
By the way, kama nilivyokuambia, kama unafanya biashara unauza simu, kuna fursa tufanye barter trade na kupa iPhone 17 Pro Max sealed SIM card 256 haijafunguliwa, ni non-active. Mimi nahitaji 512 kwa sababu ya storage. Tunafanya barter trade na tofauti ya gharama pale nitakufanyia matangazo. Mwanafuse, napenda kujua unasikiliza kutoka wapi, niandikie kwenye comment section nini maoni yako. Baada ya hii kuna makala yanakuja ambayo ni ya Digital ID, na baada ya hapo kuna Pandemic Treaty ambayo inakuja. Tunajitahidi mdogo mdogo. Currently Fuse ni one man army. Ila inshallah Mungu akijalia Fuse ikiwa na uwezo, kama pia unapenda kufanya matangazo hapa Fuse, karibu unaweza tukatangaza biashara yako, unaweza kuwa sponsor wa mwezi, kuna bando tofauti tofauti unaweza tukadiscuss. Njoo kwenye WhatsApp, tuma message tuyajenge. Nini maoni yako? Kama umependa unachokisikia unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.